Wenye wanapiga mdomo wanasema tusisaidie wamama washindwe, sio? Wameshashindwa hawa. So sisi tumekuja hapa, sisi hatuna ile siasa ya ukabila, ile ya uchochezi, sisi yetu ni maendeleo. Sasa juzi nimesikia kuna mzee mmoja tumefuta ya kazi sisi wajumbe, ametembea hapa, amekuja, amewaambia ati nyinyi ni cousin wake. Mumekuwa cousin ya huyu mtu tumefuta ya kazi, hata ameshindwa.
Alisema tuna share. Alisema.
Sasa wakati sisi tumefuta ye kazi, ndio anakuja hapa anawaambia nyinyi ni cousin wake. Wakati alikuwa kwa ofisi amewaambia kura yenu haitoshi, kura yenu ni kidogo, hamuna chair, sio? Na sasa la ajabu, tumeambiwa hapa leo na Mama Haika ati warembo wa Kenya hii wanatoka hapa, sio? Mheshimiwa Mishi amekuja hapa ametuambia handsome wanatoka hapa, sio? Sasa nyinyi mkiangalia, afadhali hata mwambie cousin yenu ni baba wa Roma ama Faruk ama mimi. Mtu hata sura yake ukiangalia hata haipendezi, ndio anakuja hapa anawaambia nyinyi ni wa cousin wake. Msituangushe bana. Sisi wengine tumekuja hapa, unajua sisi Waislamu tunaoa bibi wanne, si mnajua? Sasa tumekuja hapa, tulikuwa tunataka kuangalia mrembo mwingine kama Mama Haika hapa, tukiangalia hivi ndio tuseme ni gani, lakini wakati nimeambiwa mumekaribisha mtu hata sura yake haipendezi hapa, nimeona tu afadhali nitafute kwa mahali ingine. Sasa la ajabu tena, huyu mtu wakati alikuwa na ofisi akasema nyinyi hamuna chairs, tukafuta kazi. Saa hii anapiga mdomo akisema hatufai kusaidia wamama. Juzi tena ametoka hapa akaenda huko Amerika, anatuambia akiwa huko Waislamu ni Al-Shabaab. Sasa mkiangalia, unajua, acha niwaambie kitu moja. Mkikaa mkifikiria, mtu ambaye anatafuta kura anasema haifai wamama kusaidiwa. Unajua sisi tunafikiria Kenya hii wale ambao wakisema, wakiamua, wanapiga kura ni wamama, sio? Mtu ameshasema hataki kura ya wamama, tena amesema juzi hataki kura ya Waislamu kwa sababu ni wa Al-Shabaab. Huyo mtu anatafuta kura kweli? Sasa sisi tukiongozwa na spika wetu hapa, tukisema William Samoei Ruto ni two term, hatusemi kwa sababu tunapenda William Ruto, tunasema kwa sababu ya ile kitendo ametuonyesha. Amemaliza ukabila Kenya hii. Mnasikia leo hata watu ya Coast wanasema 2032 wanataka presidency. Waluhya wanasema wanataka presidency. Kule North Eastern wanasema wanataka presidency. Kwa sababu tumeonyeshwa umoja na tunaweza sisi wote kuongoza nchi hii, kwa sababu William Samoei Ruto ametuleta sisi wote pamoja, na leo tukiongea sisi wote tumeshikana mkono, sisi wote ni ndugu moja. Kesho tunaweza kaa huko, Baba Roma anaweza kaa huko, Joho anaweza kaa huko, Duale anaweza kaa pale, baba wetu Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto wanaweza tuletea 2032, nani anaweza tuongoza? Saa hii wameshatuambia tukufe na William Samoei Ruto ili tumalize ukabila Kenya hii. Maendeleo ile mnasikia hapa, Mama Haika ametuambia barabara zote zinaendelea hapa, ametuambia mambo ya soko, ametuambia mambo ya housing. Hiyo yote ni ile umoja na tumeonyeshwa na rais wetu, ndio mmepata hiyo maendeleo. Kama huyu mtu tumefuta kazi angeendelea, hii maendeleo leo hamngepata, kwa sababu alikuwa anasema nyinyi hamuna chairs. So ndugu zanguni, tuendelee pamoja ili tushikie sisi wote mkono, tushikilie rais wetu.